Halo, karibu sana kwa kipindi Glorious Encounter na mchungaji Mark Kithokilo. Siku ya leo napenda tujifundishe kuhusu kumwangalia Mungu tukiongozwa na maandiko Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 54 hadi wa 60. Naomba niruhusu nisome. Biblia inasema hivi: basi waliposikia maneno haya walichoma mioyo, wakamsagia meno. Lakini Stefano akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia Stefano kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakapiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usihesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya, Stefano akalala. Na Sauli alikuwa akiona vyema kuuawa kwake. Ndugu mpendwa, maandiko anaongea kuhusu Stefano, the first Christian martyr, vile Stefano alivyokuwa anahubiri Injili na watu wengi nyakati zile hawakupenda ukweli wa neno ambalo alikuwa anahubiri. Stefano akajipata katika majira magumu ya kupigwa mawe, kusagiwa meno na hata kuuawa. Lakini nafurahia sana na maandiko anavyosema ya kwamba wakati haya yote yakitendeka, Stefano aliinua macho yake akatazama mbinguni. Ndugu mpenzi, sijui ni nini unachopitia, lakini wakati mwingi tunapopitia changamoto na majaribu na vita katika dunia hii, badala ya kumwangalia Mungu, mara nyingi tunatumia muda mwingi kuangalia maadui zetu. Tunatumia muda mwingi kujadili kuhusu wale wanaotusengenya. Tunatumia muda wetu sana kuongea kuhusu wale wanaotuchafulia majina, wale wanaotupiga vita kazini, katika biashara zetu, familia zetu na jamii zetu. Stefano hakufanya hivyo, alitazama mbinguni. Unapotazama maadui, unapotazama changamoto, mara nyingi zile changamoto huwa zinakuwa kubwa kwako kwa mtazamo wako, na nguvu ya Mungu inakuwa ndogo. Lakini tunapojifundisha kumtazama Mungu, the more we look unto God, tunapoinua macho yetu na imani zetu kumtazama na kumtegemea Mungu, huu husababisha kwa mtazamo wetu zile changamoto na maadui kuwa wakubwa. When we look unto God, our challenges and our problems look small. But when we spend a lot of time looking at our challenges, discussing them, analyzing our challenges, our enemies, this magnifies the challenges, our enemies, and our God looks small. Napenda kukuhimiza tuwe na tabia ya kumwangalia Mungu na si tabia ya kuangalia changamoto na maadui. Kumwangalia Mungu kwa muktadha wa maandiko haya kuna faida kadhaa. Faida ya kwanza, tunapomwangalia Mungu tunaona utukufu wa Mungu. We shall see the glory of God. Biblia inasema Stefano alipoinua macho yake akatazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu. Na kuombea macho yako, imani yako imwangalie Mungu unapopitia changamoto, na utukufu wa Mungu uonekane kwa maisha yako. Utukufu wa Mungu is the presence of God ready to respond to our areas of needs and even to engulf and to cover us. Utukufu wa Mungu kufiche, utukufu wa Mungu kupatie neema ya kusamehe, utukufu wa Mungu kuimarishe, maana tunamwangalia yeye. Lakini pili, tunapokuwa na tabia ya kumwangalia Mungu wakati wa changamoto, Mungu anafungua mbingu kwa ajili yetu. Biblia inasema Stefano akaona mbingu zikifunguka. Katika historia ya Biblia, wakati wote ambapo mbingu zimetajwa zikifungukwa, mambo mawili huwa yanatokea. Kwanza, mbingu zinapofunguka huachilia baraka, na pili, mbingu zinapofunguka huachilia kibali. Mbingu zilipofunguka, Malaki 3:10 yasema tukimtolea Mungu atafungua mbingu na kutumagia baraka. Lakini hata wakati Yesu alipozaliwa mbingu zilifunguka. Wakati alipokuwa yuaenda kubatizwa, na mbingu zilipofunguka, Roho Mtakatifu akashuka kama njiwa, na sauti ya Mungu ikasema, mwanangu mpendwa nipendezaye naye, msikilizeni yeye. Hiyo ilikuwa ni sauti ya kibali, sauti ya kurecommend Yesu kwa watu wote. Jamani, naomba mbingu zifunguke kwa ajili yako unayemtazama Mungu. Ziachilie baraka ya msaada wako, ziachilie utele kwa maisha yako, zihudumie maisha yako. Mbingu zifunguke, ziachilie kibali, ziachie divine recommendation kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Tatu, tunapomtazama Mungu, tunapokuwa na tabia ya kumtazama Mungu hata wakati wa changamoto, kama vile Stefano, tunapata neema ya kushinda mambo ya dunia. Dunia ingemwambia Stefano, chukia maadui. Dunia ingemwambia Stefano, usiwasamehe. Dunia ingemwambia Stefano, jawa na uchungu. Na wengine tunaishi maisha ya uchungu, tunaishi maisha ya ambayo hata amesababisha tumekuwa na stress na depression kwa ajili ya kuangalia changamoto na maadui. Lakini tunapomwangalia Mungu tunapokea neema ya kutuwezesha kushinda mambo ya dunia na hata miili yetu. Mungu alimpatia Stefano neema ya kusamehe. Forgiving is not easy, especially when you are to forgive people who have not asked for forgiveness. But when you don't forgive, you are not harming, you are not punishing your enemies, you are punishing yourself. Kutosamehe unajiadhibu wewe mwenyewe. Stefano alipokea neema ya kusamehe. Unapomtazama Mungu, Mungu atakupatia neema ya kukabiliana na hizo changamoto. Hata unapopitia magumu, neema itakubeba. Unapopitia hali ngumu, neema itakusaidia. Na kuombea upokee neema hiyo ya kumwangalia Mungu nyakati zote katika maisha yako, nyakati za raha na za changamoto, tumwangalie Mungu. Baba, katika jina la Yesu, na nena neema yako kwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Glorious Encounter. Anapokuangalia wewe katika uhitaji wake na changamoto zake, naomba utukufu wako uonekane. Fungua mbingu na ukawatende mema, wamwagie baraka na kibali, na Bwana wapatie msaada wa neema yako kama vile ulivyofanya kwa Stefano, msaada wa kusamehe, neema ya kuendelea mbele, maana wewe ni Mungu. Sante Bwana, maana umesikia na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mungu akubariki sana. Usisahau kucomment, kushare na hata kulike unapobarikiwa na klipi. Tupatie feedback ili tuendelee kuwa baraka kwako. Amen, amen, amen. Asante.